Mwili mazege, vichukoni kama joti, au sio? Ni Mr. Da, niko ndani ya Top Mashariki.
Top Mashariki.
The only one, the only one for me. Oh, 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 oh.
Jeraha, subiri lipone, bado naliuguza.
Alama tam, ah, alama tena tam.
Sauti ya Kenya.
Juu milimani na hata mabondeni, Radio Taifa inatamba kutamba. Sasa unaweza kupokea matangazo ya Radio Taifa loud and clear popote ulipo Western Kenya.
Radio Taifa, usisahau unaweza ukatupata kupitia
Ukiwa Busia, Siaya, Vihiga, Mumias, Yala na maeneo yaliyoko karibu, Radio Taifa inapatikana kwenye 104.5 FM. Na ukiwa Bungoma, Kakamega, Kiminini, Kipkaren na viunga vyake, pata vipindi na burudani safi kupitia 92.3 FM. Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email newsroom@kbc.co.ke, call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Kenya Defence Forces, KDF, announces the recruitment of General Service Officers, GSO Cadets, Specialist Officers, General Duty Recruits, Tradesmen and Women, and Constables scheduled for the month of November 2021. Listen to Radio Taifa during the entire month of November 2021 for details of the recruitment process. Then grab your local newspaper, The Daily Nation on the 31st of October and 7th of November, The Star on the 5th of November, while The Standard will have those details on the 27th of October, 14th of November, and 9th of November on MyGov inside The Standard newspaper. The People's Daily on the 8th of November and 12th of November. Remember, no one can influence the recruitment process because bribery and other acts of corruption are against the law. Report any suspicious activities or characters to the nearest police station or military camp or call hotline numbers 0726419709 or 012 0300 599. KDF recruitment is absolutely free to all.
Mwisho.
Oh, no, na si siku imeisha. Naam, karibu mtazamaji basi kwenye Darubini ya Channel 1 siku ya pili ya mwezi Novemba mwaka 2021 ambapo tumekuandalia taarifa kem kem kuhusiana na usajili wa wapiga kura na vile vile masuala ya COVID-19 na mengi mengineyo.
Bila shaka mtazamaji, vile vile taarifa za biashara na pia spoti. Lakini kwanza
tupate vidokezo. Nilikwambia take it away.
Wanafunzi wa sekondari kwenda likizo fupi ya katikati ya muhula. Foleni ndefu za shuhudiwa siku ya mwisho ya kusajili wapiga kura wapya.
Yetu tu ni kuombea hii mbuti, tuwapatie baraka. Wakimaliza siku tatu Tunawakubalia wakate hii mti.
Na tambiko lafanyika kung'oa mti wa mugumo kuruhusu ujenzi wa barabara ya Kenol Marua.
Shukran sana kwa kuchagua Darubini ya Channel 1. Popote ulipo, tuko tayari kukufahamisha yaliyojiri, na kumbuka pale mwisho nitakuwa nakuletea utafiti. Naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo. Tukianza ni kwa Wizara ya Elimu imerejesha mapumziko ya nusu ya muhula kwa shule za upili katika muhula wa pili wa kalenda ya shule.
Shule hizo sasa zitafungwa kwa mapumziko hayo kuanzia tarehe 19 hadi 23 mwezi huu.
Na maagizo hayo yanaonekana kama nia ya kukomesha ongezeko la machafuko ya wanafunzi katika shule kote nchini ambayo yanahusisha utekelezaji na uharibifu wa mali.
Hapo awali Wizara ya Elimu ilikuwa imeondoa likizo ya katikati ya muhula ili kuruhusu shule kufidia muda uliopotea wakati wa kufungwa kwa miezi 6 kulikosababishwa na janga la COVID-19. Hata hivyo, chini ya agizo jipya kwa wakurugenzi wote wa elimu wa mikoa na kaunti, katibu katika Wizara ya Elimu Dr. Julius Joan amesema wanafunzi wa shule za upili wataelekea nyumbani kwa mapumziko ya katikati ya muhula kuanzia Ijumaa tarehe 19 Novemba na kurejea shuleni Jumanne tarehe 23 mwezi huu. Hatua hiyo hata hivyo haijajumuisha shule za msingi. Agizo hilo limetolewa kufuatia ghasia ambazo zimeshuhudiwa katika shule za upili ambazo zinahusisha uharibifu mkubwa wa mali, huku tukio la hivi punde likiwa la moto katika shule ya upili ya wasichana ya Kahuhia huko Murang'a. Wanafunzi hao kwa sasa wanaendelea na masomo ya kidato cha pili yaliyoanza Oktoba tarehe 11 na yanatarajiwa kumalizika tarehe 23 Disemba. Hii itafuatiliwa na likizo ya siku 10 na kisha wanafunzi wataripoti shuleni kwa masomo ya kidato cha tatu mnamo Januari tarehe 3 mwakani. Yusuf Far, Darubini.
Kwingineko mtazamaji, ni kuwa Kenya imeshirikiana na Uingereza katika juhudi za kuhimiza ustawi wa wahudumu wa afya na kuimarisha utoaji wa huduma za afya katika mataifa haya mawili.
Mpango wa ushirikiano wa afya baina ya Kenya na Uingereza unalenga miongoni mwa masuala mengine kuanzisha kituo cha kisasa cha matibabu katika chuo kikuu cha Kisii ambacho kitakuwa kitovu cha utafiti wa masuala ya afya, uvumbuzi na utoaji wa mafunzo ya viwango vya juu kwa wahudumu wa afya humu nchini na katika mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki.
Rais Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi wa muungano wa masuala ya afya wa Kenya na Uingereza wakati wa mkutano huo ambao uliandaliwa pembeni mwa kongamano linaloendelea la 26 kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa jijini Glasgow, Scotland. Kiongozi huyo wa taifa alifahamishwa kuhusu hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa mikakati mpana wa ushirikiano baina ya Kenya na Uingereza ambao unalenga kuimarisha mafunzo ya kimatibabu na utafiti katika mataifa haya mawili. Mpango huu unalenga kuanzisha ufadhili wa masomo katika Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta ambao utawezesha wahudumu wa afya humu nchini kupata mafunzo nchini Uingereza katika nyanja mbalimbali maalum za matibabu. Mpango huo pia unalenga kuanzisha kituo cha kisasa cha kutoa mafunzo ya matibabu katika Chuo Kikuu cha Kisii ambacho kitakuwa kitovu cha utafiti wa kimatibabu, uvumbuzi na utoaji wa mafunzo ya hali ya juu ya matibabu katika kanda hii. Miongoni mwa mipango muhimu inayolengwa ni kuanzisha kituo cha ufanisi cha kushughulikia maradhi ya saratani katika hospitali ya Kenyatta University Teaching Research and Referral, ambapo tayari vifaa vya viwango vya kimataifa vimewekwa na kuzinduliwa hivi majuzi na Rais Uhuru Kenyatta na Mama wa Taifa Margaret Kenyatta. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.
Na mtazamaji, na kwenye ulingo wa siasa ni kwa naibu rais William Ruto amewashutumu wapinzani wake wa kisiasa kwa kujihusisha na mijadala tupu ya kisiasa inayolenga kufurahisha umma badala ya kuuza ajenda thabiti za kiuchumi. Ruto amewataka Wakenya kuwa makini dhidi ya viongozi wa aina hiyo katika uchaguzi ujao, kwani wanaweza kusababisha hali mbaya ya uchumi.
Kwa siku ya pili mfululizo, naibu rais alipiga hema katika kaunti ya Nyamira ambako aliendelea kupigia debe uungwaji mkono wa mtindo wa uchumi unaoangazia watu wa mapato ya chini na azma yake ya urais. Na kutokana na ushindani mkubwa kutoka kwa mpinzani wake mkuu Raila Odinga na muungano wa One Kenya Alliance, Ruto aliwashutumu wapinzani wake kwa kujihusisha na kauli mbiu zilizokusudiwa kuhadaa umma.
Please, fanyeni hima, mutafute candidate haraka haraka, mutafute sera na mpango yenu. Haitoshi nyinyi ku criticize bottom up, tafuteni yenu muuzie wa Kenya.
Ruto amewataka Wakenya kuwaunga mkono viongozi ambao rekodi zao za maendeleo ni dhahiri.
Sasa kwa hii watu wote ambao wanatafuta kiti ya rais, si mnajua iko yule alikuwa prime minister, iko yule alikuwa vice president, iko mwingine alikuwa deputy prime minister, si mnajua? Sio wageni, ni watu tunawajua. Ama namna gani? Na amewahi kupata nafasi ya uongozi Kenya, si ndio? Hawa watu wengine mimi nashindana na wao, wapi kazi yao ya hapa Nyamira?
Huku akiwaonya Wakenya kuwa waangalifu na viongozi wanaotaka kuanzisha nyufa za kikabila, Ruto alipigia debe chama cha United Democratic Alliance UDA, akiwataka Wakenya kutounga mkono vyama ambavyo havina mtazamo wa kitaifa.
We must commit at least 50 billion shillings every year in a fund so that we can improve the status of our micro and small and medium enterprises.
Siasa ya amani. Na kwa sababu tunataka siasa ya amani, wakati wewe unafanya kazi ya serikali, stop taking positions. Wewe ni referee.
Tunataka rais tu mmoja, sio ukabila, lakini ambaye ako na uwezo wa kwanza kuunganisha Wakenya wote na pili kuinua uchumi wetu.
John Jacob Kioria, Darubini.
Mwaniaji Rais Jimmy Wanjigi amewataka Wakenya kupinga juhudi za baadhi ya wanasiasa za kuwashinikiza kuwaunga mkono watu fulani kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao. Wanjigi ametahadharisha kwamba Wakenya hawatakubali kulazimishwa kuwaunga mkono wale aliowataja kuwa vibaraka. Wanjigi alitoa wito kwa chama cha ODM kuhakikisha shughuli ya kumteua mwaniaji wake wa urais itakuwa huru na ya haki, akisema utaratibu wa kuwatumia wajumbe kuamua swala hilo ni njia isiyo ya kidemokrasia.
Well, my views are very clear. The people of this country are the ones who decide who is their next president. You can be favorites of some, and you can be favorites of some of those who are very unpopular, by the way. No candidate is going to impose on the people of Kenya. There are no more projects. Na kama mkijaribu projects, you shall see what will happen to you. To be no different to what has happened in the history of this nation. Projects are rejected. Kenyans are the ones who own their own project, and that will be decided August 9th, 2022. We have a whole vice chair who is out there telling us categorically that these nominations are going to be done in rooms and delegates and I don't know what. We don't even know how they choose those people. We don't know whether they are relatives. We don't know anything. I can tell you, if you are not democratic at the presidential, you will not be democratic right up to MCA.
Kando na hayo ni kwa watu 70 wamepatikana kuwa na virusi vya korona baada ya kupimwa kwa sampuli 5755 katika muda wa saa 24 zilizopita.
Kweli kabisa, kiwango cha maambukizi sasa ni 1.2%. Idadi jumla ya visa vilivyothibitishwa kwa sasa ni 253,409 huku jumla ya sampuli milioni 2.71 zikipimwa.
Na mgonjwa mmoja ameripotiwa kuaga dunia kutokana na virusi hivyo vya korona, huku kukiwa na kifo cha hivi punde kuripotiwa baada ya kufanywa kwa ukaguzi wa rekodi za mwezi wa Oktoba.
Hii inafanya idadi jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo kuwa 5282.
Na jumla ya chanjo milioni 5.3 zimetolewa kufikia sasa kote nchini.
Basi tuangazie mengine tofauti na ni kwamba wazee wa jamii kutoka Kirinyaga walifanya tambiko la kung'oa mti wa mugumo unaosemekana kuwa na umuhimu mkubwa kuambatana na imani za jamii ya Agikuyu.
Na mti huo ulikuwa kwenye barabara ya urefu wa kilomita 84 inayojengwa kutoka Kenol hadi Marua.
Kaimu mwenyekiti wa wazee wa jamii hiyo katika kaunti ya Kirinyaga, Harrison Ndambiri, alisema mti huo ni mtakatifu na haufai kukatwa kiholela bila kufanyiwa tambiko fulani.
Wakiongozwa na Ndambiri, wazee hao walitoa kafara ya mbuzi wa rangi moja ambaye aliteketezwa hadi jivu chini ya mti huo, huku mbuzi wengine wawili wakichinjwa na kuliwa na wazee hao kuambatana na mila na tamaduni za jamii ya Agikuyu. Ni lazima moshi kutoka kwa mbuzi aliyeteketezwa upae moja kwa moja kupitia katikati ya matawi ya mti huo kuelekea angani. Tambiko hilo linalenga kuwatuliza wazee wa kale waliofariki na kutoa idhini kwa mjenzi wa barabara hiyo kuukata mti huo na kuendelea na ujenzi wa barabara.
Kazi yetu tu ni kuombea hii mbuti, tuwapatie baraka. Wakimaliza siku 3 tunawakubalia wakate hii mti, na hakuna kitu itaonekana mbaya, sababu Mungu amekubali.
Upanuzi wa barabara ya kutoka Kenol kuelekea Marwa unatarajiwa kupunguza msongamano wa magari na kurahisisha shughuli za uchukuzi katika eneo la kati. Ujenzi wa barabara hiyo ya urefu wa kilomita 84 unatarajiwa kukamilika mwaka ujao. Jacqueline Macharia, Darubini.
Naam, taarifa yake Jacqueline Macharia na tukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini.
Kweli kabisa, tunarejea na taarifa zaidi, lakini kumbuka pia tuna biashara, spoti na utafiti.
Usiende mbali.
To get Jeremiah 29:11 as your Skiza tune, dial star 811 star 397 hash.
Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future.
To get Jeremiah 29:11 as your Skiza tune, dial star 811 star 397 hash. Star 811 star 397 hash.
Log on to the KBC website at www.kbc.co.ke to get the latest breaking news, entertainment,
Ndovu ni kuu.
Sports, politics, lifestyle or business trends from Kenya and around the world. Never miss new episodes from your favorite TV shows, reruns and movies. Just stream online or watch live on your YouTube channel at KBC Channel 1 TV shows for the day's biggest stories, trustworthy news and family entertainment. Log on to KBC Channel 1. Watch what you want anytime, anywhere.
Karibu tena mtazamaji, hii ni Darubini ya Channel 1. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma amesitisha kesi dhidi ya watu 10 walioshtakiwa kwa ufisadi kufuatia kutoweka kwa zaidi ya shilingi bilioni 4 kwenye halmashauri ya ustawishaji wa eneo la Ziwa Victoria. Mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Eunice Nyutu, afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ilisema kesi mbili za ufisadi kwenye halmashauri hiyo sasa zitajumuishwa pamoja na stakabadhi za kesi kubadilishwa na kuhusishwa washukiwa 13.
Ilikuwa afueni kwa watu 10 walioshukiwa kwa kuhusika kwenye ufisadi katika halmashauri ya ustawi wa eneo la Ziwa Victoria wakati afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilipositisha kesi dhidi yao. Washukiwa hao ni Anthony Chebulobi Kisaka, Nelson Ouma Onyango, Henry Ogwan Odindo, Emmanuel Songoro, Moses Wekesa, Godfrey Maina Mwangi, Frederick Chere Onyango, Albert Ojango Omondi, Amelia Jacqueline Otieno na Teresia Achieng Ochaka. Afisi hiyo sasa imejumuisha kesi mbili za ufisadi kwenye halmashauri hiyo na kuwashirikisha washukiwa 13. Mahakama itaandaa kikao tarehe 4 mwezi huu kutathmini mawasilisho na kutoa mwongozo kabla ya kesi hiyo kuanza. Kwingineko, chama cha wanasheria humo nchini kinatoa wito wa kuachiliwa mara moja Kwa Profesa Wilson Hassan Nandwa na mteja wake Elgiva Bwire. Inadaiwa kwamba wawili hao walitoweka tarehe 28 mwezi uliopita baada ya Profesa Nandwa kutembelea kitengo cha maafisa wa polisi wa kukabiliana na ugaidi kumwakilisha mteja wake ambaye alikuwa ameachiliwa kutoka gereza la Kamiti. Chama hicho kinadai ipo njama ya kukiuka haki za kimsingi za wawili hao. Mtazamaji, kwenye safu ya biashara ni kwa tume ya ugavi wa mapato imetupilia mbali pendekezo la baraza la magavana la kuongeza mgao wa pesa kwa serikali za kaunti hadi shilingi bilioni 381 katika kipindi cha sasa cha kifedha, ikisema pendekezo hilo halifai. Mwenyekiti wa tume hiyo Jane Kiringai amesema kaunti kama vile Nairobi, Kiambu, Kisumu, Mombasa na Machakos zina uwezo wa kufadhili hadi 50% ya bajeti zao na hazihitaji kutegemea ufadhili kutoka kwa hazina kuu.
Kumekuwapo na mvutano kati ya tume kuhusu mgao wa mapato na baraza la magavana kuhusiana na mgao wa mapato mnamo mwaka huu wa matumizi ya fedha. Tume hiyo inapendekeza kwamba kulingana na makadirio ya mapato, serikali ya kitaifa itapata trilioni 1.7, magatuzi shilingi bilioni 370, nayo hazina ya usawazishaji kitita cha bilioni 6.8. Mwenyekiti wa tume ya ugavi wa mapato Jane Kiringai anasema pendekezo la baraza la magavana halitekelezeki kwa vile kaunti kama Nairobi, Kiambu, Kisumu, Mombasa na Machakos zina uwezo wa kufadhili hadi 50% ya bajeti zao bila kupigwa jeki kifedha.
If you look at the counties like Nakuru, Kiambu and Kajiado, these are counties, Nakuru can finance 69% of their own budget, Kisumu 75 and Kajiado up to 76% if they corrected the revenue that they have a potential to correct. Nairobi is one county that, in the view of the commission, does not need to get money from the center if they did the right things.
Tume ya ugavi wa mapato pia inasema jumla ya kaunti zingine 34 zinaweza kufadhili hadi 20% ya bajeti zake, huku kaunti 15 zikiwa na uwezo wa kufadhili chini ya 10% ya bajeti zao. Kaunti pia zitahitaji kubadilisha muundo wao wa kukusanya mapato kidijitali na kuziba uvujaji wa mapato. Tume hiyo pia ilibua wasiwasi kuhusiana na kuongezeka kwa naksi ya kifedha ambayo imesababisha ulimbikizaji wa madeni zaidi kwa minajili ya kugharamia shughuli za serikali na kutoa wito wa ujumuishaji wa deni la umma.
When you have limited fiscal space to stimulate the economy through debt or to tax more, then tells you that we are starting on a very tight, walking on a very tight rope in terms of how much money we can recommend between the two levels of government.
Jemo kuget GoTV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mamkwanja, alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya GoTV kwa bei nafuu ya 1299 bob plus 1 month GoTV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. GoTV, love it.
Mtazamaji, kwingineko ni kuwa baadhi ya maafisa wa polisi wamepokea huduma za ushauri nasaha baada ya Tume ya Taifa ya Huduma za Polisi kuwapeleka wataalamu 60 katika maeneo mbalimbali humo nchini katika muda wa miezi 6 iliyopita. Tume hiyo pia inakadiria mabadiliko kwenye bima inayotolewa kwa maafisa wa polisi ili kushughulikia changamoto za kiakili pamoja na wale walio na ulemavu.
Baadhi ya maafisa wa polisi kati ya wale 100,000 wanaohudumu katika maeneo mbalimbali humu nchini wamepokea huduma za ushauri nasaha kupitia mpango uliozinduliwa na Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi NPSC.
Mpango huo unanuiwa kukabiliana changamoto za kiakili zinazowakumba maafisa wa polisi. Wahudumu 60 na washauri wamepelekwa kwa kila kaunti kutathmini usaidizi unaoweza kutolewa kwa maafisa walioathiriwa.
Haja ya activity hii ni kuona ni polisi wangapi ambao wana hizi shida na ni shida aina gani, ndio waweze kushughulikiwa kimatibabu ama pia mambo ya kulipwa fidia.
This is not only for Coast region, it is for all regions. And so far, we have covered 6 regions of the country, and we have only got 2 more to finish.
Akiongea wakati uzinduzi wa bodi maalum ya matibabu huko Mombasa, naibu mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Alice Otwala alisema serikali itafanyia mabadiliko bima inayotolewa kwa maafisa wa polisi ili kushughulikia matatizo yao ya kiakili.
As a commission, we are continuously looking into how do we continue to improve it so that officers may get medical attention wherever they are.
Otwala alisema kliniki za utoaji ushauri nasaha pia zitawasaidia maafisa wa polisi walio na ulemavu.
Sehemu hii ina changamoto nyingi ambazo polisi wameweza kukumbana nazo kwa wingi. Tunapozungumzia hali ya afya ya polisi hapa hapa kwetu Pwani, pia iangaliwe kwa undani zaidi.
Wengi wao ni wale wamepata accident kwa njia ya traveling. Wengi wao ni wale wamekuwa bombed in situations where we have been having attacks in various regions of this country. Wengi wao in the course of their duty wamepata to lose an eye or a leg, and that's what we are seeing.
Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.
Karibu katika spoti ambapo seneta wa kaunti ya Nandi Kiprotich Cherargei amemtaka waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed kujiuzulu kwa madai ya utumizi mbaya wa fedha za hazina ya michezo. Cherargei aliyezungumza na wanahabari bungeni ameirai idara ya upelelezi DCI kufanya ukaguzi wa fedha kwenye wizara hiyo ya michezo baada ya hazina ya michezo kutengewa kitita cha shilingi bilioni 30 wakati wa bajeti ya kitaifa.
Maseneta waitaka wizara ya michezo kuelezea jinsi fedha zilizotengwa kwenye hazina ya michezo zilitumika. Seneta wa kaunti ya Nandi Kiprotich Cherargei amedai kuwa fedha zilizotengewa timu za taifa zilivujwa.
Sports Fund has over 30 billion that was allocated, but is now being misappropriated by the Ministry of Sports. For example, woodball. Who knows woodball? Wood the timber, woodball championship was allocated Kenya shillings 31 million. I don't know. Pia martial arts, kung fu. Sijui kama hii Chinese walikuja naye hii Kenya. Wamepewa 80 million kung fu. Wamepewa 80 million and their offices that not exist. They are nowhere to be seen, but they are cobbling 80 million.
Wakati huo huo, wizara ya michezo imehimizwa kuimarisha ukaguzi wa kifedha dhidi ya shirikisho la soka humu nchini FKF.
I fail to understand why probably the individuals who are at FKF are against the audit. And instead of asking for the resignation of the CS, maybe we should have gone to the extent of advising the CS that she can tackle FKF based on the rules and regulations of FIFA, so that we don't, as a country, fall foul to the operations with FIFA.
I think audits are welcome everywhere, but they should not be used as a tool for anything else. All federations must be audited when the resources come from the national government or the section that comes from the national government.
Shirikisho hilo kwa sasa linafanyiwa ukaguzi wa kifedha baada ya baadhi ya washikadau wa soka kudai kuwa kuna matumizi mabaya ya kifedha yaliyoshuhudiwa. Frederick Muoki, Darubini.
Michezo.
Na waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed pamoja na kinara wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki humu nchini NOC Paul Tergat wamezindua rasmi msafara wa mwenge wa Malkia wa michezo ya Jumuiya ya Madola katika bustani la Arboretum. Msafara huo umefichuliwa baada ya kuwasili kwa mwenge huo wa Malkia siku ya Jumanne kutoka taifa la Cameroon. Kenya ni taifa la 8 kati ya mataifa 72 kupokea mwenge huo. Baada ya kufichuliwa kwa msafara huo, mwenge huo unatarajiwa kuzungushwa kwenye miji ama mji wa Ngong, kaunti ya Kajiado siku ya Jumatano.
Baton relay is an established tradition for the Commonwealth Games, and I think you've heard that stated by those that spoke before me. It has since been carried around the Commonwealth on every continent and across every ocean by many thousands of voluntary Queen's Baton relay runners. It upholds the Games tradition to celebrate, connect, and excite communities from its 72 nations and territories.
As it's being celebrated here today, youth and inclusion will be a big part of the Birmingham Games. The Birmingham 2022 Commonwealth Games will be the first major multi-sport event to award more medals to women than men, following the introduction of women's T20 cricket for the first time.
Athletes have shown a lot of thirst in terms of getting back into their normal routine now, to see to that they have their lives going on in terms of exploring and their talents to the global stage again.
Haya, Vihiga Queens walikamilisha mazoezi yao ya Jumanne kabla ya kuondoka kuelekea nchini Misri Jumatano kwa mchuano dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, mechi ya kuwania taji ya klabu bingwa barani Afrika ambapo watakuwa wakishiriki kwa mara yao ya kwanza. Licha ya kupoteza taji ya ligi kuu humu nchini msimu uliopita kwenye mchuano wa mchujo, Vihiga Queens ilijiimarisha na kufuzu kwa mashindano hayo ya CECAFA yaliyoandaliwa jijini Nairobi. Vihiga ilishinda Ethiopia kwenye fainali kali licha ya kushindwa katika mechi yao ya kwanza mechi za makundi. Mashindano hayo yataandaliwa kuanzia tarehe 5 hadi 19 mwezi huu, huku jumla ya timu 8 zikichuana kwenye hatua ya makundi.
We are champions in Kenya, and of course also we are going to meet other champions from Africa. So I think this is a great opportunity for us to see how far we have made strides in Kenya in the women football.
Timu ya taifa ya karate.
Haya, kocha mkuu wa timu ya taifa ya karate John Owiti amesema kuwa kikosi chake kimejiandaa vilivyo kwa michuano ya dunia ya karate ambayo itaandaliwa tarehe 18 mwezi Novemba mwaka huu. Wakati huo huo ni kwamba timu ya judo ya Kenya Police inaendelea kukamilisha maandalizi yake kabla ya mashindano ya judo mapema mwezi ujao.
Mazoezi mapema mwaka huu na imeshiriki mashindano ya karate nchini. Kocha wa timu hiyo John Owiti amemiminia sifa timu yake kwa kuonyesha bidii na kujituma vilivyo kuhakikisha kuwa wamo tayari kwa michuano ijayo.
Sasa kiko tayari kabisa. Tulianza mazoezi na tulikuwa tunachagua timu ya watu 40 na sasa tumepunguza mpaka watu 16 ambao tumechukua wale the best ambao tunatarajia watatuletea medali.
Owiti pia alidokeza kuwa wachezaji wamepunguza kutoka 40 hadi wachezaji 16 ili kujitayarisha vyema kwa mashindano hayo ya dunia yatakayoandaliwa jijini Dubai kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 21 mwezi huu.
Tuko tayari kabisa kucheza hiyo game. Hata tuko na hiyo urge. Na feel tu mwili imekubali. From the players also, naona hiyo urge iko.
Wakati huo huo, timu ya judo ya Kenya Police inaendelea na mazoezi ya mwisho kabla ya michuano ya judo barani Afrika. Nahodha wa timu hiyo Alex Chepkue amesema timu hiyo ina uhakika wa kufanya vyema katika mashindano hayo. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Sasa mtazamaji, kuna taarifa za hivi punde ambazo zimetufikia kutoka chumba chetu cha habari na zinasema kwamba hali ya hatari imetangazwa nchini Ethiopia. Baraza la mawaziri nchini Ethiopia limechukua hatua hiyo baada ya wapiganaji kutoka jimbo la Tigray kutangaza kwamba wameteka miji ya Dessie na Kombolcha katika jimbo la Amhara. Wapiganaji hao ambao wamekuwa wakikabiliana na wanajeshi wa serikali kwa muda mrefu pia wanasema huenda wakajaribu kuteka mji mkuu wa Addis Ababa. Kwa mara nyingine tena, mtazamaji, hali ya hatari imetangazwa nchini Ethiopia. Maelezo zaidi yatakuja katika taarifa yetu ya saa 3. Tukutane katika utafiti. Hapa kwetu Kenya, mtazamaji, kafyu inaweza kuwa imetolewa, lakini si kila mahali kote ulimwenguni unaweza fanya chochote utakacho usiku kwa ajili ya burudani. Nasema nini? Kule nchini Japan, amini usiamini, ni kinyume cha sheria kucheza gizani baada ya saa 6 usiku. Ukipatikana ukicheza gizani baada ya saa 6 usiku unakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Umesikia hiyo, Sarafina? Nasikia wanafanya hivyo kwa sababu wanadai madhambi mengi hutendeka gizani. Kwa hiyo ndio maana hawaruhusu. Kwa hiyo ile siku utatembea kule Japan, tafadhali ikifika saa 5:59 wachana na baikoko.
Baada ya saa 6 Hakuna Lakini ukiwa kwako unaruhusiwa.
Lakini wewe ni mtu wa rumba.
Rumba. Una dance hapo nyumbani kwa nyumba yako, lakini nje hamna.
Hata kama ulikuwa unacheza wimbo upi, hata kama ni CJ Savesa, ukipiga CJ Savesa ikifika saa 6 wachia hapo.
Ndio hivyo mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha Darubini ya Channel 1 hii leo. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzetu ishara ni Lensa Odingo. Kuwa na usiku mwanana.
Nami naitwa Bonnie Musambi, tukutane kesho asubuhi kwenye Radio Taifa. Lala unono. Unajua ulikuwa umeanza kuzienda.